Ni kwenye maeneo ya Napetet ambapo hafla ya mazishi yaliweza kufanyika ya Mama Sarah ambaye aliyofariki wiki chache zilizopita. Aidha, wakazi walijitokeza kwa wingi zaidi kuja kuomboleza na familia na kuja kuifanya siku hii ya mwisho kwake akiwa hapa duniani kuwa kwa harusi yake ya mwisho kuwa ya kufana zaidi. Viongozi mbalimbali waliweza kujumuika na makanisa mbalimbali huku ikiwa ni tumbuizo kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa upande mwingine, aidha, Missionary Ruth Kuya Itabo M.C.A Lodwar Municipality aidha amewapongeza wakazi wa Napetet kuonyesha upendo na amesema upendo utawawezesha wao kufanya kazi kama viongozi kwa pamoja zaidi. Huyu hapa akizungumza kwenye hafla ya mazishi Napetet.
Ya maana. Yaani ukifika mahali unasikia umekubalika, unakaa kwa amani, unasikia utaongea. Bwana asifiwe. Lakini usipokubalika, roho yako itakuwa ngumu, na sisi wote ni mzuri kukubalike. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ninataka kusemezana na Napetet, na tulianza kusemezana kupitia wazee. Niliita wazee wote wa township wote, tukakaa na hawa chini tukasemezana, nikajua shida ya Napetet. Unajua, tusiposemezana mimi sitajua shida. Ninashukuru kuna elder.
Kuhusu kazi kwenye maeneo haya ya Napetet, aidha, mama ni moja M.C.A Lodwar Municipality Missionary Ruth Kuya amesema atakaa chini na viongozi waliochaguliwa kusimamia mitaa kupanga kazi kwa wakazi wa Napetet. Huyu hapa.
Tutakaa na yeye chini juu ya makazi. Chairman, amuka. Mimi nimekubali kufanya na wewe kazi. Tutakaa tusemezane. Namba ya kazi ni kidogo. Unajua sasa hivi umeandika application inaenda huko, mimi hakuna huko. Application nasikia wanaangalia uko na experience, sijui uko na nini. Hii. Sasa watu experience ni wengi, wewe ndio kuritaya. Taruka uyo kike jalala kana uko na kuja. Iyo malendo ibeni kunyalo university. Iyaka ya degree ndio. Ne iyaka kongula ho iyaka kamara. Imegene ne. Iyaka experience karibu 500. Nairobi wa. Kama kuya yo. Na peni kitabu na mwenye ya kina ka ya leo. Ila kuyo. Hata sijui hiyo mpaka saa ngapi? Tabali hiyo kuya ya weka, gavana ya weka. Na wewe hutaki hata kuretire. Tabali wa kona. Ne hiyo ngarumkoni. Ejo kone elder kang ameretire. Ekasi na leke elder kang. Ne na kinere. Mere payslip lo mariate kan kijana. Ena kilo jala ya karukou. Ena kilo jala ya karukou. Ena kilo jikoke. Mama na payslip. Lakini ya karukou lo na payslip. Sijui ololeta amani ya kipande ibadilisha ndani.
Kuhusu kazi, aliongezea kwa kusema kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi wengine waliosimama naye kwenye uchaguzi uliopita na wakafeli, kwani amesema yeye ni kiongozi wa wote na yuko tayari kutumikia wakazi wote kwa usawa pasipo na mapendeleo.
Niambie watu nimefanya hii na hii na hii na hii. Na wewe ukija kusimama na ulikuwa unanizuia kufanya kazi, mimi nitasema Ibadi alinikataza kukuja hapa. Ibadi nimefurahi.
Kwa mara ya pili baada ya gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kuleta viongozi wengine kwa pamoja, Mama ni Moja ameendeleza baada ya kuleta pamoja waliosimama naye mwaka 2022.
Naitwa Alice Latipol, mama wa wote. Tuligawana hivyo. Nilikuwa nimesimama kwa hii kura yenye imepita, ambayo mama akakuwa na akashinda watoto. So namwambia na tukasema karibu, wewe ndio MCA yetu, na ametuweka pamoja kama watoto wake. Nataka tutembee pamoja. So tunashukuru Mungu wa amani aweze kuwabariki na kutenda mema zote.
Semeni amen. Request imekuja kwa brother yangu. Huyu ndugu 1997 nilikuwa mpishi ya jeshi RTS. Live ndio huyu. Mimi nilikuwa kwa jiko yangu, mimi ndio storekeeper. Akirida pamoja na kipa ya mama yangu. Mpishi. So akija kwa huko mara hao sasa Kirina kwa ya ku ebona ku 1997. So ndugu nyamonyele so kwa yote ameniambia niimbe wimbo kwa ufupi waliai. Mimi nilikuwa naomba kusimama 2022. Hiyo kusimama kwa najaribu kuona fikiri pengine ni rahisi. Mama anatuuliza. Mama huyu ni mama kweli, ametuuliza kabisa. Watu karibu 12 au so, na huyu mama anajua baba yangu pia. Mimi ni kijana pia, mimi ni ndugu hapa Lodwar, mama hapa ni hapa, huko nyumba. So mambo ya kuia ndio hii mama amechukua. Kuia pale anapita anapita. Mungu akubariki MCA, twende juu, tuje chini MCA.
Viongozi hao wamezidi kumsifia pakubwa zaidi MCA Lodwar Municipality Mama ni Moja Ruth Kuya Itabo kwa moyo wake wa Ukristo kwa kuweza kupatanisha viongozi waliofeli mwaka 2022 waliokuwa wamesimama naye na kuwaleta kwa pamoja, kwani kutarahisisha kufanya kazi yake kuwa nyepesi mno katika vijiji ambavyo hakuweza kufikia wakati wa kampeni. Aidha, amesema lengo lake kuu ni lile alilowaahidi wakazi wakati wa kampeni kulitekeleza mno. Aidha, viongozi hao wamezidi kusifia gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kuzidi kuwapatanisha viongozi kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, wikendi saa 1 jioni.